Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze njia ya kutoa files ambazo umezisave katika Google Drive. Tunafahamu kabisa Google Drive ni sehemu ambayo inatunza files zetu zikiwemo picha, videos, documents pamoja na audios. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze mfano sasa umesave vitu vyako katika Google Drive na simu ikapotea, na tunafahamu kwamba una save katika Google Drive kupitia email yako, ukapata simu nyingine na ukadownload tena Google Drive. Unataka sasa kurudisha faili zako, tayari umesha login kupitia email yako, faili umeziona katika hiyo Google Drive, lakini sasa jinsi ya kuzipakua kuziingiza katika simu tena ukaendelea kuziona kuziview, unafanyaje? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kuingia katika faili lako la Google Drive baada ya kuwa tayari umesha download kupitia hiyo simu nyingine. Faili lako la Google Drive ni kama hili hapa, utalibonyeza. Baada ya kuingia ndani ya hiyo Google Drive utakuta kila kitu ambacho ulikitengeneza wakati ule unatumia ile simu na ukadownload Google Drive, basi utakutana na hilo faili lako, utaingia hapo ndani kama ulitengenezea faili, utakutana na vitu vyako vyote ambavyo ulivipakia katika Google Drive, ili sasa uweze kuingiza tena katika simu hiyo, kama ni picha, kama ni videos, kama ni music, utakutana na sehemu ambayo ina vidoti vitatu ndani ya hiyo faili yako au hiyo picha yako. Utabonyeza sehemu hiyo ya vidoti vitatu hapo kama option, na option itafunguka kwa mtindo kama huu. Utashusha sasa kutafuta option ambayo inaitwa download. Kama unaweza kuona hapa imeandikwa download, utabonyeza eneo hilo hapo. Baada ya kubonyeza hapo, itakuruhusu sasa kupakia faili kutoka katika Google Drive kuingia katika simu. Utabonyeza hapo allow. Baada ya kubonyeza hapo, inakwambia one item be downloaded na kuingia katika faili zako za simu. Kwa hiyo tayari faili yako itakuwa imesha downloadiwa na imeingia katika simu yako. Hiyo ndio njia ambayo unaweza ukachukua faili zako ambazo zipo katika Google Drive ukaziingiza katika simu. Kama una files nyingi, basi utakuwa unafanya hivyo, utakuwa unabonyeza hapo, utakuja tena sehemu ya download, utaendelea kuzipakua hizo files kutoka katika Google Drive na kuziingiza katika simu. So ni njia ambayo unaweza ukafanya na ukapata tena faili zako ambazo umezisave katika Google Drive. Kama ulikuwa ufahamu, nadhani utakuwa sasa hivi umefahamu. Nimeona wengi sana wakiulizia jinsi gani unaweza ukatoa files kutoka katika Google Drive kuziingiza katika simu, na hiyo ndio njia ambayo unaweza ukafanya. Yes, nadhani utakuwa umejifunza kitu katika video ya leo mtazamaji. Endelea kufuatilia Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Usiache kusubscribe. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata videos nyingi. Endelea kuenjoy.